خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطان. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, hakika Mwenyezi Mungu amemchagua Adam, akamchagua na Nuh, akachagua na ala Ibrahim na ala Imran ala alalamin, juu ya viumbe wote. Aya hii tukufu inatupa maudhui watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake amechagua katika kila kiumbe akachagua. Sasa kwa binadamu Mwenyezi Mungu pia akachagua, ndiyo akasema hapa, hakika Mwenyezi Mungu amemchagua Adam, akamchagua na Nuh, akachagua na ala Ibrahim, akachagua na ala Imran ala alalamin, juu ya viumbe wote. Neno istafa yati bimaana ikhtara, linakuja kwa maana ya kuchagua. Hadhihi alaya, aya hii tatadhammanu mahabbata Allah, inabeba kuonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu ala ahli iman, juu ya watu wenye imani. Kwa hivyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu yako zaidi kwa watu wenye imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya aliposema kuwa amemchagua Adam, ni wazi ikhtarahu an ja'alahu awwala khalqihi min albashar, kwa kuwa amemfanya yeye au kamchagua yeye kuwa ndiye kiumbe cha kwanza katika wanadamu. Kwa hivyo hili ni moja kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua, na kwa kumfanya yeye nabii amemchagua. Wa asjada lahu almalaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchagua yeye, malaika wakasujudu kwa ajili.
Ile ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha wao wafanye, kawaamrisha usjudu li Adam, kuonyesha na mengi na mengi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema ya kuwa amemchagua Adam, hili ni moja kuonyesha anayo aliyomchagulia, na tumeyataja haya baadhi hapa. Wa Nuhan, na amemchagua Nuh, wa huwa awwalu rusul, naye ndiye wa kwanza katika mitume. Kule tumetaja katika manabii Adam alayhi salam, katika mitume sasa ambao wametumilizwa kupambana na umma ambao umetoka katika laini, kama inavyosema Qur'an, kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, yani wako katika hali moja, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Katika maneno haya kuna baadhi ya kiraa watu walosoma kana nnasu ummatan wahidatan fakhtalafu, watu walikuwa ni umma mmoja wote wanamwabudu Mola, lakini wakaja wakatofautiana, wakaingia wengine katika shirk. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuma mitume wake, ikiwa awwalu rusul ni Nuh alayhi salam. Kwa hivyo wa Nuhan, akamchagua na Nuh. Hili ni moja kuonyesha kuwa Allahu safahu, kuwa Mwenyezi Mungu amemchagua na yeye Nuh kuwa ni mwanzo wa mitume. Walianna rusula, na kwa kuwa hao mitume wote min sulalati Nuh, wametokana na kizazi cha Nuh. Kama tunavyojua, ilipokuja ile tufani ikaangamiza waloangamia, kisha baadaye ikawa ni kutokana na kizazi cha nani? Nuh alayhi salam. Wa Nuhan, na Nuh ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua kwa hilo, kwa kujalia vizazi vya umma na mitume imetoka kwa Nuh alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kuonyesha hilo ndani ya Qur'ani takatifu akisema, wa wahabna lahu Ishaq, tukampa Ibrahim mwana Ishaq, wa Yaqub, na Yaqub, kullan hadaina, wote tumewaongoza. Wa Nuhan, na Nuh, hadaina min qabl, tulimpa mwongozo kabla ya Ibrahim na kabla hawa tuliowataja nani, Ishaq na Yaqub. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aonyesha wazi vile kizazi kilivyotoka. Wa min dhurriyyatihi Daud wa Suleiman wa Ayyub wa Yunus. Al-aya inaendelea, na kutokana na kizazi chake kukatokea nani? Wa min dhurriyyatihi Daud wa Suleiman wa Ayyub wa Yunus. Aya inaendelea, ukifuatilia aya utaona vile wanavyoni walivyoeleza masala kama haya. Rudia vitabu vya tafsiri utapata maelezo vyema kabisa. Wa ala Ibrahima, ukiangalia pia katika waja waliochaguliwa Mwenyezi Mungu asema wa ala Ibrahim, na ali za Ibrahim, wa ala Imran, na ali za Imran, ala alamina, juu ya viumbe wote. Almaqsudu bihi, wanavyoni wanasema wa ala Ibrahim, katika ni wale waliochaguliwa Ibrahim alayhi salam. Kwanza kauli hii ya wanavyoni kuchaguliwa kwake Ibrahim alayhi salam, na kama Waislamu Tunamjua Ibrahimu ni nani kwetu sisi, na tunamjua Ibrahim alayhi salam ni nani katika ulimwengu, na mbele ya Mwenyezi Mungu Ibrahimu ni nani. Kwa hivyo ni katika ambao Mwenyezi Mungu amewachagua. Vile vile wa ala Imran wanasema wanavyoni, almaqsudu bihi, kusudio kwa hilo, man kana min sulalati Imran, wale ambao au yule ambaye amekuwa akitokana na kizazi cha Imran. Bila shaka ukija katika kizazi cha Imran utapata wa Maryam ibnata Imran alladhi ahsanat farjaha wa min Maryam. Tunaona Mwenyezi Mungu kusema kuwa na Maryam ambaye ni mwana wa Imran aliyehifadhi uchi wake. Sasa kutokana na huyo Maryam kapatikana nani? Isa alayhi salam. Kwa hivyo wa ala Imran hapa tunapata moja kwa moja kuwa hapa istifaa anayoitaja Mwenyezi Mungu amechagua pia kutoa kiumbe wake mtukufu wa miujiza Isa alayhi salam katika Al Imran. Hii ni kauli walioizungumza wanavyoni. Wal maqsud, na makusudio vile vile kusema maneno kama haya, ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin, juu ya viumbe wake wote. Wanavyoni kauli ya kwanza wakasema ala alami zamanihima, kulingana na ulimwengu wa zama zao kulipatikana istifai iliyokuwa bora zaidi. Kauli ya kwanza kwa zama za Ibrahim, kwa zama za Al Imran. Kauli ya pili, ya kwanza ni sawa na ya pili pia ni sawa tukiifahamu maana yake, kwa sababu kwa zama zao Ibrahim ni bora kuliko wote waliokuwa kwa zama zile, na kwa Alu Imran kupatikana Isa ndiye bora kuliko wote waliokuwepo katika zama zile. Kisha kauli nyingine ala alalamin, wanavyoni wakatutafsiria walmaqsudu, na makusudio kadhalika vile vile ala jamii lkhalq, kuwa ni bora hiyo Alu Imran na Alu nani, Alu Ibrahim na Alu Imran kuwa ni bora kwa walimwengu wote, ni kwamba lianna Muhammadan, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dakhala ma'ahum, ameingia pamoja na wao, kwa sababu lau tatabata nasaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lau wewe utakuwa ni mwenye kufuatilia nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, satarahu watajiduhu tantahi ila nabiyina Ibrahim alayhi salam, inakuja inakomea kwa nani? Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo ala alamina kwa tafsiri ya pili pia ni sawa, kwa sababu ni kizazi kilichokuja toa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa afdalu khalqillah, naye ndiye mbora zaidi katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaarifu asfa nnas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua msafi na mbora wa watu, kuluban, kwa nyoyo, wa askahum, na mtakatifu wao, nufusan, kinafsi, wa atyabahum, na msafi wao vile vile, afida, wa vifua na nyoyo. Fakhtara Allahu linubuwatihi, Mwenyezi Mungu kwa kuwaona na kuwajua hawa wa sampuli hii, kwanza akachagua kwa utume wake, akawachagua watu wa aina hii ambao ni kama Mtume Ibrahim, Mtume Musa, Mtume Isa, mpaka kufikia Mtume Muhammad ambaye ndiye amefunga rimba ya mitume na yeye ndiye bora zaidi wa mitume. Kwa hivyo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analijua. Qala Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mungu ajua wapi anaweka utume wake, nani atakayempa utume? Si wewe umchagulie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aliona nyoyo zilizo safi, aliona vifua vilivyo bora, aliona watu ambao ni wabora zaidi, ndiyo akawachagua kuwa mitume. Na kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowachagua mitume, ndiyo ukaona tumeelezwa ndiyo bora na ni wengi sana mitume. Kuna katika waliojaribu kuelezea wakasema ni 101,024. Kuna wengine wamekwenda kueleza mpaka 20,000. Wachana na hizo zote, tuseme wafika 124,000. Angalia katika kuchagua kwake Mwenyezi Mungu, hawa alowachagua, falam yadhkur, angalia istifa, falam yadhkur lana fil Quran illa 25, hakututajia ndani ya Qurani isipokuwa 25. Hii pia ni istifa, kuonyesha kuchagua kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhakara minhum, na akataja miongoni mwao hao 25, wa atlaqa alaihim, akawaachilia jina ulul azm, ni jina la ulul azm khamsa. Katika 25 akachagua wengineo watano, kang'oa katika hao 25, akafanya istifai tena. Tunampata Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio wale mufasirina anasema mitume walokuwa imara zaidi, wote ni imara, lakini hawa ni imara zaidi. Wastafa min haulai lkhamsa, vile vile akaleta istifai tena katika hawa watano, alkhalilain, marafiki wawili, Ibrahim wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ibrahim na Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wastafa min alkhalilain, na akachagua kutokana na hawa vipenzi wawili, wahidan, mmoja peke yake, na akafanya alilolifanya litukufu, wa taranasmahu bismihi, akaunganisha na akashikanisha jina lake na jina la mtume, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Unzur kaifa yastafi Allah subhanahu wa ta'ala, angalia Mwenyezi Mungu anavyochagua. Sasa kwa anavyochagua hivi, wakhtarana au istafana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuchagua na sisi bi an nakuna min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi tuwe katika ummati Muhammad, kwa sababu yeye Muhammad ni kilele cha ubora, ili na sisi tuwe katika kilele cha ubora. Tambua kuchaguliwa kwako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua kuchaguliwa kwako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema kubwa ambayo umeipata wewe kuchaguliwa kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Utajifakhiri na lipi zaidi kuliko wewe kuwepo ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa ni mwenye kuwaambia masahaba wake, rudia katika Tirmidhi utaipata hii hadithi, akisema, hadithi imetokana na Muawiya bin Haida, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia masahaba wake ya kuwa innakum, hakika nyinyi, tutimuna, ni wenye kutimiza 70 umma, yani nyinyi kwa hisabu yenu ni kama munashinda umma 70. Umma 70, antum, nyinyi ummati Muhammad, akramuha wa afdaluha, nyinyi ndiyo bora na ndiyo watukufu. Nyinyi ndiyo bora na nyinyi ndiyo watukufu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na ukiisoma aya hii huwezi pata utamu zaidi mpaka usome aya nyingine iliyosema waltakum minkum umma, na kuwepo kutokana na nyinyi umma. Na ukisikia umma, wewe usipate tabu kuwa lazima mujumuike nyote, hata ukawa peke yako wote wakakutenga, kuwa wewe ni umma maadamu umesimama na haki. Lianna Allaha samma Ibrahima alayhi salam umma, Mwenyezi Mungu alimuita Ibrahim alayhi salam umma kwa kuwa akasimama peke yake, watu wote, jamii yote ikiwa inampinga, akamuita umma kwa kuwa alisimama na haki. Kwa hivyo basi, ikiwa sisi ndiyo tuliochaguliwa katika umma, kumepita umma mwingi, sisi tukachaguliwa kuingia katika umma huu na tukawa ni wenye kukamilisha hesabu aliyoitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi tupoteze chansi kama hii? Zile kheri ambazo tunaambiwa sisi tumekuwa bora, twafaa tuzifanye. Kila mmoja akachaguliwa hapa. Kuna aliyechaguliwa ni mwalimu. Jitambue kuwa wewe istafaka Allahu lihadhihi lmihna, Mwenyezi Mungu amekuchagua kwa ujuzi huu, simama ufanye na utakuwa na matokeo mazuri. Kuna aliyechaguliwa ni imamu, tekeleza uimamu wako kisawasawa. Kuna aliyechaguliwa ni mwadhini, tekeleza hali hiyo na kazi hiyo ya kuadhini. Kuna aliyechaguliwa ni mzazi, tekeleza hali ya uzazi kisawasawa. Tumika kama mzazi anayetambulika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa kama mzazi Luqman alayhi Luqman ambaye ni mja mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna waliochaguliwa ni matajiri, watekeleze hali ya utajiri, Mwenyezi Mungu kawachagua kwa hilo. Kuna waliochaguliwa ni viongozi, watekeleze uongozi kwa sababu huo ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja akachaguliwa kwa jukumu lake, hata wewe maamuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua kwa hilo. Kwa hivyo ikiwa wewe umechaguliwa au wewe unajitambua ni Muislamu mja wa Mwenyezi Mungu, jua Mwenyezi Mungu amekuchagua. Ukiwa mwanabiashara, kuwa mwaminifu katika biashara yako. Ikiwa ni mtu una uwezo wa msaada, jua Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe utoe msaada. Ikiwa Mungu amekuchagua katika lile, tekeleza. Sio ni kwamba waliochaguliwa ni mitume kwa lile tu, mitume wamekwisha na sisi tumechaguliwa katika ummati Muhammad. Lipi tulilochaguliwa? Tumechaguliwa kwa kuwa khairu umma. Lazima kila mmoja alipo atekeleze jukumu lake. Huku ndio kufahamu maana ya maneno ya istifai Allah. Istifai Allah liibadihi ni kupendwa na Mwenyezi Mungu. Uliyepewa umasikini, jua Mungu amekupenda kwa hilo, akupenda ukiwa na subira kwa hilo. Uliopewa utajiri, jua Mwenyezi Mungu amekupenda ikiwa wewe utautumia utajiri kwa shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nao ni kufanya yale ambayo yana uwezekano kwako wewe kufanya. Isije ukawa tajiri na maskini wadhalilika jirani zako, mayatima wapata tabu. Usije ukawa wewe ni kiongozi, haki zimekuja za watu wazikanyagia wewe, bado hujayatafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu, japokuwa Mwenyezi Mungu amekupa njia ya kukupenda wewe ukajitoa kando. Kwa hivyo Muislamu, jua kuwa sote tumefanyaje? Tumechaguliwa. Tutambue vile tulivyochaguliwa, tuweze kuyatekeleza yale tuliyopewa, ili tunali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie kwa kila mmoja wetu aliyochaguliwa kwa lake awe ni mtekelezaji ili ayapate mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.